Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, hapa tuko katika jiji la Malindi na tuko katika nyumba ya mwanachuoni mkubwa Sahib al-Maqam mwenye baba. Leo ninachokitaka hapa, nataka tujue mazingira ya mwanachuoni wetu akiwa ndani ya nyumba yake huwa vipi, yaani waishi vipi ndani ya nyumba yake, tupate kujua siri zinazofanyika hapo ndani, siri za mwanachuoni wetu. Oh, nishafika sasa, ndo nakumbuka. Ni kama mnavyoona, naona hapa ni nyumbani kwake, lakini mara huku naona madeski, naona ma blackboard, naona kuna screen pale. Sasa lazima tumuulize, atueleze siri ya nyumba yake kuwa namna hii. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahma walikram ya haya wa yasala, marhaban wa salam.
كيف حالك؟ Hali yako?
Vipi?
Tashukuru, alhamdulillah.
Salamat, karibuni.
Alhamdulillah. Asante. Waendeleaje?
Alhamdulillah, tashukuru, tuendelea vizuri. Kifalo
Basi nilikuwa nikiwaambia watazamaji wapendwa kwamba nikiingia hapa nitataka kujua yani vile unavyoishi hapa ndani, kwa sababu naona nilipoingia kuko tofauti na nyumba nyingine. Nikiingia tu tumekuta vitabu na tumezoea tukiingia katika nyumba kwanza, siku hizi haswa utaona kuna jiko kwanza umewekewa, kisha ndo sitting room, kisha chooni, lakini hapa utaona kuko tofauti
ndio kisa kuna narasa imepangwa viatu, totani huuzwa bata
kabisa, lakini hapa utaona tofauti. Labda utuambie tu vile maisha yako, ili watu pia wapate kujua kwa mwanachuoni wetu iwaishi vipi.
inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awalan, mwanzo wa kabla kulli shay, karibuni, mujizingatie, muko nyumbani kwenu na hapa mlipokuwa ndiyo eneo la Markazu Najah Alislami, na Markazu Najah Alislami ni ibara ya eneo la madrasa, ukumbi wa hafalati za harusi, na ni holi kwa lugha tuitumiao sana. Kuna ukumbi hapa, kuna sehemu ya kulala vijana, kulala hapa hapa, kuna na sehemu hulala mwenyewe hapa, kuna na sehemu ndio hii uionayo. Kigodoro hiki cha futi 2.5 mimi mwenyewe hulala hapa, ahali zangu hulala kwao, lakini wenyewe wayua yeo nani yeo nani, kwa yule kwamba mimi mara nyingi huwa si makiniki, hata zile siku za kisharia huwa wao wenyewe pia hutoshea. Sasa huwa wakiningoja mimi uadilifu wangu. Sasa ukapiga simu, yeo ni wewe. Sitaki kunena kama Haruni Rashidi alikuwa na kizizi kizima achenda na kisimbo tu. Yeo ni wewe, yeo ni la. Wako kisharia, walillahi alhamdu, kwa maelewano yao hawaishi hapa. Hapa naishi mimi mwenyewe, hapo unionapo hapa mtohono na kigodoro hiki hulala mwenyewe hapa. Huku ndo kuna chumba cha wake zangu, ule ambao siku yake chumba chake kama sharia na zaidi ya sharia. Alhamdulillah, mulipongia bila shaka mumepambana na ziatu hakuna, lakini mmekutamana na zitabu husomesha pia hapa. Hawa vijana hapa nidhamu yao huswali alfajiri msikiti wa Riadha wote asubuhi, baada yake wakaendelea na Alurdu Latif, kisa wakapata somo, kisa wakapumzika mpaka saa 3. Saa 3 ndio huingia kwenye masomo ya barnamaji ya Al-Azhar Sharif. Tumewatia wao wakati mpaka dhuhuri. Sehemu za alasiri na baada al-magharibi na baada al-ishai ndiyo yale masomo yetu ya taklidi yale ya kimsikitini tuliyoyarithi kwa wazee kutoka Hadhramauti na Hijazi na ya kidasturi yale, umefahamu?
Vijana walioko hapa haijawa ni dharura sana, lakini ni vijana wa kutoka mahala mbalimbali hapa Kenya, Kenya yenyewe pia ya pwani, ya katikati, ya bara, mpaka mipakani karibu na Kongo, na wengine kutoka Kongo, Rwanda, Burundi, mbali Tanzania na sehemu za Komoro. Masomo yetu sisi twatabikisha Nahji al-Azhar Sharif pamoja na masomo yetu ya kiasili, kwa sababu twaishi ulimwengu wa auraq duna akhlaq. Siku hizi makaratasi tu, wewe ukaoa ukiwa huna karatasi ya kuoa, huyaoa basi wahalum majara, ukazaa huna karatasi ya kuzaa, hujazaa.
Kuoa.
Umekufa huna karatasi ya kufa, utaambiwa hujafa. Lakini alhamdulillah tuishi nao vizuri. Walimu wa Al-Azhar Sharif ni watu wa tabia yetu, wa suluki yetu, na mahala ni hapa hapa. Tuwawalisha vijana chakula cha asubuhi na mtana na usiku. Lakini tukinena chakula ni ismu tu ya chakula. Pengine ukiniuliza utakiona ni chakula hakina dasturi wala kaida, isipokuwa mtiririko. Mtana ni sima na maharagwe, na huya siku tukapata mbuzi na mtee. Lakini hiyo si kaida mutarada kwamba ndio ni kila siku, hata juma haiyawa ni kila juma. Lakini tumehisi ile raghba ya vijana kupenda kusoma, hakuna lalamiko hilo. Wapata kile wapatacho hawakikosi, na kikiwa cha ziada huwa tukiwapatia ya ule ule. Masomo hapa ni masomo ya dini. Tukinena dini maanake ni hizi hizi tuzifahamu, fiqhi, sarfa, nahwu na mfano wake, na masomo ya kazi. Kuna vijana wameshindwa maskuli, hawana uwezo wa skuli, lakini wengine wamemaliza mpaka form 4, wana na shahada zao. Tuwafundisha kazi, tuwafundisha spaki, yani umeme, mifereji, kushona, kompyuta, mekanika, mambo ya gari haya, vitu kama hizo. Na pengine waweza kutuuliza, tumeingia hapa tumeona kila kitu, na hizo ulizozizungumza zataka ziwe zina warsha. Kuwe kuna warsha spaki, warsha ya warsha ya warsha ya mpaka mwisho. Hatuna warsha, na hilo litazua tena suala, basi mwasomesha vipi? Hatunini tusomesha ndia ya jua kali, lakini kama namna ya kijua kali. Khiata, kushona, tunao wenye kushona watupa nafasi ya kuwapekea vijana. Sasa kuna mimi niitie vijana wawili, mwingine mimi niitie vijana watatu. Mikanika tunao ndugu zetu kina Bwana Famau na wengineo, ustadhi tuletee watoto. Ni usarmala, hasa wana usarmala, tunajua usarmala ni sara ma Allah, ndio kabisa tuwapeleka kufundisha. Maisha yao ya kielimu ni miaka 4. Hatuna idadia, ibtidaia hapa. Kijana kia ni idadia mpaka thanawia. Thanawia ya Al-Azhar Al-Sharif ya maelewano. Vipi ya maelewano? Hatutabikishi thanawia bikulli ma tahmiluhu al-kalima min maana, hatuitabikishi. Watu ambao hamtoiweza. Kuna mambo ya kimia, mambo ya fizia, mambo ya. Nyinyi kijana akiwa atahifadhi juzu 5 tu, ayua imlai tu, aweza inshai japokuwa kidogo kidogo, mahifadhi baadhi ya hadithi, aweza kutamka tamka baadhi ya Kiarabu, sisi tutamkubali kumtukua na kumfanyia ikhtibari, hasa kwamba nyinyi mnayo bi'tha ya Al-Azhar Saini ya mwalimu tu itatutosha sisi kuifanya shahada yake iwe makbul. Imeturahisishia mambo sana, maana kuna kadhia ya mara nyingine sisi haambiwa, nyinyi bwana pia mfahamisha umuhimu wa skuli, na ni kweli tuwafahamisha umuhimu hono, lakini mbona wewe kwako hakuna kitu cha skuli? Sisi tuliopokea ni wenyewe wamezi kuamua, walishindwa skuli, lakini wana uhodari. Sasa ule uhodari huziba pengo ya kukosa skuli. Tukiwaonesha albamu za vijana walioko Likoni ya sasa, zitanda utengezazo, makabati wayafanyayo ya harusi na makochi.
Inshallah.
Na alhamdulillah, baadhi ya walimu wa Kiganda waliondoka kweli furaha kule kwao kupokewa, wakishuka tu wakawa wameweza kupata vijana karibu 600. Ustadhi, vijana 600 hatuishi hata namna ya kuwasomesha. Twazengea miswahafu ile mikuukuu, tuitoa tuigawanya magombo kuwasomesha vijana. Kinachonisaidia mimi ni ile kazi ya wiring, kufunga waya majumbani, chanipa mshahara wangu alhamdulillah. Kuna vijana katika waliokuja kutoka Saudia walitukua kazi ya kushona. Tulikuwa sisi hatushoneshi nguo hapa, tuchenda alhaji huya na zitambaa zetu wenyewe, wao wakitushonea. Kuna mmoja hapa tuliopo ni mshonaji wa waziri Dar es Salaam, Tanzania. Wewe usifanye kazi yoyote, kaa unishonee nguo zangu. Yote haya yaliofaulu, hatuna walimu maalum, ndio hiyo jua kali. Lakini tulione ile raghba yao. Wengine tayari wamefungua magereji yao zitu za Uganda kule, wengine wamekuwa makadhi hapa. Ya tuna kadhi mmoja Malindi, ni katika waliotoka hapa. Mbali makadhi tuliotoa wako Komoro, wakishuka tu wamepewa ukadhi. Isa mmoja kijana wa Kongo, kishuka tumelazimishwa aozwe, imepewa na mke, kuonyesha kwamba waradhi na matokeo tulonayo. Na hapo mbele kuna chumba, ukipiga hito tutaona TV na madeski na nini.
Nasema.
Zile ni za masomo taalimi an bu'di, kusomesha kwa mbali, ambayo tunataka kuifanya kwa wale ambao kwamba mara nyingine wana shida ya kuya huku. Kweli kwa wewe unataka kusoma huko huko kwenu waweza kusoma. Tutakukalifisha siku ya mtihani uye. Mtihani ni shafawi, uso kwa uso. Lakini ukiwataka kusoma kweli, mobaili yako, barnamiji ya mwaka tutakupa sisi, masomo ya fiqh, masomo ya lugha, na hiyo iko hapa na iko Amu Riadha. Tulifadhiliwa na wafadhili. Tunachochumba kule mwisho ni cha seba. Vijana pia hupata nafasi ya kuifundisha kompyuta hapo hapo kwenye seba yetu, mbali kwamba ni kitu cha tusaidia, hata kai kuandikiwa barua, hata kai fotokopi na kusomea kompyuta iko hapo. Pia hapa kuna ukumbi, nadhani mmeuona tini pale, wa mambo ya harusi, kukiwa kuna shughuli hasa wanawake wamependa sana, kwa sababu wakisa kuingia wao mlango hunu au mlango hunu huwa wako katika usalama. Hakuna nafasi ya mtu kuweza kupanda yule mtu ikatungia au akafanya uthakili wake kutaka kuangalia, haoni kabisa, huo ni wao wenyewe. Yatusaidia ile sababu hatuitoi, hatuwezi kuitoa bure, kwa sababu huwa kila moto utandikwa matandishi na mpaka mwisho. Twatoza sisi, na kile kinachotozwa kinatusaidia maisha ya vijana zaidi. Walimu ni sampuli mbili. Kuna walimu wa Misri na walimu wa kienyeji, watoto wa kienyeji. Watoto wetu waliomaliza tuwaandika kazi na tuwapa mshahara. Hilo la kutotaka kuelezwa ni kwamba bila shaka mtu yote ameweza kufahamu mshahara wenyewe ni kama hona huyu wao, lakini kwa ile imani yao tuwapatia mahala pa kulala, chakula cha vijana na wao hula hapo hapo, na tujaliwacho cha mwisho wa mwezi huwa tukiwapatia. Hii ni fikra basiti ambayo kwamba sisi tumeisambaza, na yuzi yuzi nimetewa ruhusa ya kuchapisha kutubun qayima. Nadhani waliziona au walizisikia, tutakupatia. Hizi ni zitabu zimeleta balaa kubwa kwa ukosefu wa kufahamu. Kile tutakaye kumpa tuambie, mnataka kutubadilishia barnamiji nyinyi, mnataka kutubadilishia barnamiji. Wewe mwenyewe ukiziona utajua si za barnamiji zile, ni zitabu za maendeleo ya kisasa. Kila siku Mola mwenyewe ameiwekea kaida kutufundisha na sisi kwamba yeye kula yaumin huwa fi shani. Sisi ni zitabu za tamarir wa nashatat, kuwapa mazoezi vijana, na zaitwa nashatat zasomeshwa ulimwengu mzima fani hiyo. Na fani hii tuliopewa sisi haki ya kuzichapisha bure ni kitu kitatusaidia sana ikiwa watu watakifahamu thamani yake. Nyuma ya ukurasa huku ghilafu ya upande wa kuna hata maneno ya kina Alhabibi Umar, Mashekh Al-Azhar, yani hakuna wasiwasi wa yoyote kutaka kutuambia zatoka wapi hizi. Sasa itabaki kwamba bwana, mimi siwezi kubadilisha barnamaji yangu. Si za barnamaji, si za barnamaji. Na yaonesha wewe ni dhaiqul ufuq, huoni mbali. Umeona labda hizi ni zitu tutaka kupoa, mimi shekhe langu menatia barnamaji yake siwezi kubadilisha, au mimi mwenyewe nimeweka barnamaji yangu siwezi kuibadilisha. Weka. Sisi tunazo barnamaji mpaka za Misri ambazo kwamba ni rahisi, wale watu wa Misri wameziweka na Sudani wameziweka kumrahisishia kijana apige mtutu, lakini afkari bado ziko mbali kwa watu kufahamu. Sudani walipeka wachunguzi wao Afrika ya Shimali huko Nigeria, Niger, wapi wapi, wakawakuta vijana na magari ya mkokoteni wauza machungwa na ni mahafidh al-Quran, ni mahafidh al-Quran haki, lakini hakuna namna. Wakaweka barnamiji tunazo sisi kutuambia kijana akiwa kusoma Qurani tu hata kama hakuhifadhi, sisi tutamtukua, badala ya kwamba yeye tazurura na magari ya mkokoteni na zikapu. Kijana hafidh al-Quran tutamsomesha. Ndio hiyo barnamiji waliotupa na tunayo, na tuwahusia watu mara kadha wa kadha, ingieni ndani barnamiji ya mwalimu wako siibadilishe, ni hifdhi, ni heshima, ni mpaka mwisho, ingawa hazitufai. Kulipotakiwa makadhi hapa tulipeka barnamiji zetu sisi, hazikukubaliwa, na ile hali zetu ni kubwa. Misri mpaka sasa hapa hapa kwetu, somo la hadithi nitakupa mfano, idadia ni hadithi 17 kwa mwaka. Sisi kijana idadia huhifadhi 40 yote, na haya si hapa tu, takriban madarisi zote, lakini maadamu haiyapata muadala haikubaliwi.
Darasa nyingi
Na ukiwaambia muadala wao huona labda sisi tunataka kutawaliwa, kubadilishiwa na hivi na hivi.
badilisha barnamij.
Kuna lingine zima la hawa wanaolala mahala kama hapo. Serikali inayo mpaka sasa mkataba wa kuandika walimu na makadhi. Hata ndugu zetu wengine wafanya fujo, mbona na sisi hatupoi? Hawahisi kwamba kitu kile Ni cha mkataba, na ule mkataba haukubadilishwa. Unayo haki kutumiwa mpaka sasa, yule makadhi, walimu wa madrasa na madrasa za wenyewe. Na kama huisi yua, serikali imetutaka tuunde baraza, sio baraza kubwa wala sio baraza la iftai, baraza la taalimi. Wakatoka watu wakututangulia wakafanya, tukaipinga sisi, mbona nyinyi hamkufanya? Basi hii ni na uovu gani? Tukaambia tuambia jambo dogo tu moja katika hii barnamiji walioita hawa, na ushajua kuna kifungu cha kwenda kuvunjwa makaburi. Mtume sijui alimtoa nani nani, nenda katembee kila makaburi yavunde. Kesi zote zilizoko Kenya sasa ni za makaburi. Serikali itakubali kitu kama hiki? Oh, basi tumetosheka sisi, basi leteni yenu. Tukaunda baraza letu, tukawateua kina Abdul Muttalib Nofali wale walioko Nairobi, Omar Madhari na wengineo, tumeipeka, imekubaliwa. Lakini kukubaliwa kwa wenyewe, mambo ya malipo kuipigisha nyenye serikali itakubali. Na kitu kama hiki ndicho kitatufanya sisi shahada ikija kutoka kwenu tutajua shahada hii imetoka katika madrasa, si hizo madrasa zishikazo mabunduki zikiua watu msikitini. Sisi tunataka kuwasaidia watu, watu gani wenye shahada gani? Lakini mkifanya mambo kama hayo, sisi tutazitegemea zile shahada zenu mlizozieta. Kila mmoja ana hofu. Serikali yatuambia bwana, zisajilini madrasa zenu, zisajili. Zikisha kusajiliwa tutajua hizi sizo madrasa zizengewazo. Kila mmoja yuqaddimu rijlan wa yuakhiru ukhra. Hapa ndipo mahala pangu.
Haliwezekani yani hii barnamiji yani iwe moja, yani pande zote mbili tukakaliwe chini ili iwe barnamiji moja.
Haiwezekani. Kinachofanya kisiwezekane, bado tuna maradhi ya anania. Ana mimi sitaki kuingiliwa. Sasa sisi tutumia mbinu gani? Fanya barnamiji yako, fanya. Si chakula kile, si utawalisha vijana na hii jalia kichumbari. Hii barnamiji ya Misri, barnamiji ya Sudani waweza kuitwalii kwenu nyumbani kitandani, na hii saifuata. Lakini tutafanya barnamiji zetu na nahji zetu zichenda za kwama, na hayo imekuwa waqi. Serikali ilitaka makadhi, zikapekwa barnamaji za madaris mbalimbali kwa sababu na nyinginezo katika sababu sisi tukafelishwa. Hela kuna nahji itoke Riadha ifelishwe, kuna nahji itoke Mambrui iwe itafelishwa, itoke Gongoni. Yani hizi madrasa zetu tukaona wazi ni hizi madrasa zetu, na tukafahamu wanaongoza kule ni watu kinyume cha tarika yetu. Ikiwa sisi masomo yetu ni ya hayo nilokueleza, upande mwingine wana haki nyinyi, hata mkao mna masomo makubwa gani, yakiwa hayana muadala, sasa sisi tutajua msomesha nini? Muadala ni mpaka sampuli ya shahada huwapekea watu. Kijana kipasi upoa shahada hini, saini yake nini, jengo la madarasa ni hili, masomo tusomeshayo ni haya, ikakubaliwa ile shahada. Hatufanyi maal asaf. Sasa utaweza vipi kufanya barnamiji moja hiyo? Mpaka sasa ikaliko ni nyimbo, ni nyimbo. Zitatokea tutakapokushikilia hii, fanya chako wewe, lakini na hiki kitumie.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mlivyosikia, nafikiri mumeipata picha kamili ya ndani ya nyumba ya Sahibul Maqam, mzee wetu mwenye baba. Ni mambo ambayo kwamba wallahi twayatamani na sisi nasi Yani tuzeeke katika mambo kama haya. Ni kila nikimwona yeye nasema nikija hapa namkumbuka Said Hassan Ahmad Badawi. Ndivyo alivyokuwa hivi, yuko nyumbani kwake, hapo hapo anapolala, hapo hapo yuwasomesha, hapo hapo yuelimisha, hapo hapo yutoa huduma, hapo hapo awatu madawa, yani hapo hapo hana mahali maalum pa kupumzika. Yani yeye aitumikia jamii 24 hours, masaa 24 yuaitumikia jamii kielimu. Kwa hivyo nimefurahi sana kuja kuonana na yeye. Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, amin, na Mwenyezi Mungu atufananishe na wao.
Sote inshallah.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chauchua. Kwa hiyo ma chauchua. Kwanza chauchua muyua.
Chochote yule chura chura dhafda.
Ndiye. Kuna bwana mwale alikwa.
No.
Chenda ule chakula bado. Sasa humtilia mai. Tilia mai. Akatoa ubaiti, wama zala yasqini min almai jar'atan wa hadha jazaa man bata dhaifa dhafadi'i.
Mustashfa.
Ukiwa wewe ni mgeni wa zozua, atakunosha mai.
No.
Basi kuna na mai angalau yaburudishe kiu inshallah.
Nakumbuka shairi la chura chura moja alikuwa anasema qalat ad-dafda'atu fi fami ma'un wa hal yantiqu man fi fihi ma'un.
Maun. Mbona sisi?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.